Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kwa mashabiki wa Rona V, siku ya leo imekuwa ni siku kubwa sana kwao, siku ya furaha naweza kusema hivyo. Wale wanaoipenda kape ya Rona V Mane Vanessa Mdee watakuwa wamesikia habari hizi njema. Rasmi Vanessa Mdee kajifungua mtoto wake wa pili wa kike na wamempa jina la Imani, na Rotimi pamoja na Vanessa wote kwa nafasi zao, kila mmoja akashare ujumbe wa kushukuru kwa kupata mtoto mwingine, ikiwa ni baraka nyingine tena kwenye maisha yao kama wapenzi, kama wachumba. Sasa Rotimi ameshare picha video na Vanessa pia kaishare hiyo video ikiwa inaonyesha mikono ya watu wanne tofauti, lakini pia kwa upande wa Rotimi aliweza kuiambatanisha na caption ambayo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, ila mimi naitafasiri moja kwa moja ili tusipoteze muda. Anasema siwezi kuacha kufikiria kwamba niko hapa kutangaza kuzaliwa kwa binti yangu mzuri Imani. Nimejawa na mapenzi tele siku ya leo. Vanessa Mdee, wewe ni moja ya mashujaa ambao sikuwahi kutarajia ningekuwa nao kwenye maisha yangu. Lakini kwa huyu mtoto na zawadi ya mtoto wa kwanza ulionipatia, nafurahi sana na namshukuru Mungu kwa kunipa baraka nyingi toka nimekutana na wewe. Nitaendelea kupiga kelele na kutukuza ukuu wa Mungu katika maisha yangu. Kiukweli milele nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea wewe kwenye maisha yangu. Sasa anamshukuru sana Vanessa Mdee kwa sababu licha ya vitu vyote ambavyo amevipitia ameweza kumheshimisha sana, akampatia watoto wawili. Ni kitu ambacho hakukiexpect before Vanessa. Kwa hiyo imekuwa ni blessing ya kutosha na ameshindwa kabisa kujizuia, so ameexpress furaha ambayo ameipata kwa kupata mtoto wa pili Imani. Wamechagua kumuita Imani huku mtoto wao wa kwanza wa kiume akiitwa Seven. Lakini pia kubwa msilolijua mpaka leo hatuijui sura ya Seven na Sospa, pia hatutojua sura ya Imani. Na hivi wako mbali, ni ngumu sana kupata kuiona sura. Ingekuwa kibongobongo na mapapalazi wa kutosha, I think ingekuwa poa. Of course wameshare pia majina yao kwa pamoja kama ulivyoona hapo. Na kwa upande wa Vanessa akaandika akisema, kwa sasa tupo wanne, nini nitafanya kwa Mungu wangu, Mungu ambaye amekuwa mzuri sana kwangu. Kiukweli binti yetu wa kifalme yuko hapa, Imani Onuale Aknosho, hilo ndilo jina lake, ameandika hivyo Vanessa Mdee. Tuwape hongera mingi. Sikuwa na mengi, ni hayo tu, mpaka wakati ujao.